Bana, niko na moja kati ya wachambuzi wa michezo Amideus. Mambo vipi bro?
Mambo salama, vipi hali?
Mimi niko fresh. Tunataka tufahamu kuhusiana na tathmini ya michezo ambayo imechezwa leo ikiwa ni ukamilishwaji wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC. Yanga alichukua kombe Jumamosi, lakini yeye ndo mshindi wa kwanza by the way, lakini tukija kwa upande wa Azam ni mshindi wa pili na Simba ni mshindi wa tatu. Nini tathmini yako kuhusiana na michezo ya leo ambayo imechezwa katika viwanja tofauti tofauti?
Ya tathmini yangu kubwa zaidi katika michezo ya leo, kwanza leo macho ya mashabiki wengi wapenda burudani, wapenda soka yalikuwa katika viwanja viwili. Katika uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini pia katika mchezo mwingine wa Azam walikuwa wakicheza dhidi ya Azam, walishuka dimbani wakiwa wanacheza dhidi ya Geita Gold wachimba dhahabu hawa. Hiyo ndio michezo miwili ambayo ilikuwa ikitazamwa kwa karibu sana. Kwa nini? Kwa sababu nafasi ya pili ndio ilikuwa ikiwaniwa pale. Nani kushika nafasi ya pili na nani kushika nafasi ya tatu, kwa sababu tunajua kwamba ambaye anayeshika nafasi ya pili moja kwa moja anafuzu katika Champions League ya Afrika, lakini ambaye atashika nafasi ya tatu ataenda katika Confederations Cup ya Afrika. Jambo ambalo tunajua kabisa kwamba hata ukiangalia hizo nafasi, ukienda klabu bingwa barani Afrika kuna faida yake kubwa zaidi kuliko kucheza kombe la shirikisho. Tunajua kabisa kwamba kombe la shirikisho hata hadhi yake haiwezi kufanana sana na kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Klabu bingwa.
Kwa hivyo pia hata namba ya kufuatiliwa inakuwa ni kubwa zaidi kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika kuliko mashindano mengine ya kombe la shirikisho.
Mambo yameenda tofauti kwa Simba. Wengi walikuwa wanawapa nafasi ya kushika nafasi ya pili, lakini imekuwa ni nje na mategemeo ya watu wengi. Lakini pia achilia mbali hilo la nafasi ya pili kwenye kukiwania kiatu cha dhahabu, nikiwa nazungumzia mfungaji bora wa msimu baada ya ligi kuwa imekamilika, na lenyewe pia limekuwa tofauti. Tuyazungumzie haya.
Ya kubwa zaidi, jambo jingine ambalo lilikuwa likitazamwa kwa karibu zaidi ni nafasi ya mfungaji bora, ambapo mpaka jana ama mpaka leo kabla ya hii michezo kuchezwa, Stephane Aziz Ki alikuwa na goli 18, lakini Faisal Salum Abdalla alikuwa na goli 18. Ila Faisal alikuwa amefunga magoli mengi ambayo sio ya penalty, tofauti na Aziz Ki ambaye alikuwa amefunga magoli matatu ya penalty. Kwa hivyo hii ilikuwa ni vita nyingine tena ndani ya uwanja, ukiachana na ile nafasi ya kwanza ambayo Young Africans walikuwa wamesha secure na kutoa ubingwa na kupiga paredi ambalo lilifanyika siku ya juzi katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa na vita yake kati ya Azizi pamoja na Fei, lakini mwisho wa siku tumeona Stephane Aziz Ki ameweza kuibuka kuwa mfungaji bora mara baada ya kufunga goli tatu, hat-trick, akiingia kambani mara tatu, lakini haikutosha, tuseme muda haukutosha kwa Faisal ambaye yeye amefunga goli moja katika ushindi wa goli 2-0 ambao wanalambalamba wamepata dhidi ya wachimba dhahabu Geita Gold. Kwa hivyo ilikuwa ni mbio kubwa, lakini pia ni hii imeleta chachu na ushindani mkubwa katika ligi yetu, kwa maana kwamba mpaka kuona mpaka mechi ya mwisho inakuja kuamua nani awe mfungaji bora ama nani ashike nafasi ya pili, sio kitu kidogo. Hiyo ni hatua kubwa tumepiga kama ligi yetu, kwa sababu hii imekuwa tofauti kidogo na miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma ndani ya mechi 5, mechi 3 mpaka 4, mpaka mechi 2, unajua kabisa kwamba mfungaji bora ni fulani, na kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya 4 inakuwa imeshajulikana. Kwa hivyo hiyo ni hatua kubwa na ushindani. Hii imeonyesha ni namna gani ambavyo kulikuwa kuna ushindani mkubwa. Tumeona hata EPL. EPL bingwa ameamuliwa katika mchezo wa mwisho. Tumeona kati ya Manchester City dhidi ya washika mitutu Arsenal the Gunners, jambo ambalo pia lilitokea miaka ya 2012 kati ya Liverpool na Manchester City, ambao kipindi kile Manchester City anapata ubingwa kwa tofauti ya magoli. Nakumbuka ilikuwa goli la Sergio Kun Aguero katika dakika za jioni, akaipeleka Man City kwenda kunyanyua makwapa.
Okay, kipi ambacho kimemwangusha Faisal? Ni timu yake haijamtengenezea nafasi za kutosha kuhakikisha anapachika magoli, ama ni uwezo binafsi pengine ambao umeamua Aziz Ki awe ni mmoja kati ya wachezaji wafungaji bora msimu huu wa ligi kuu ya Tanzania bara 2023 2024?
Linapokuja swala la nani awe mfungaji bora kwenye timu, tunajua kabisa timu inacheza as a team. Hatuwezi kusema kwamba ni wachezaji wenzake hawajamtengenezea nafasi, la hasha. Pengine jitihada imefanyika ni kubwa ya kuhakikisha kwamba wanamtengenezea nafasi ili aweze kuibuka na kiatu cha mfungaji bora. Tumeona namna ambavyo Geita wamecheza na Azam. Wachezaji wa Azam kila mmoja alikuwa mstari wa mbele kujitoa kuhakikisha kwamba mchezaji wao anaweza kukaa pale kwenye line up katika yale matukio makubwa yaliyomalizika katika ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Wamejitahidi kwa kadri ya uwezo wao, lakini pia wanasema huwezi kufanana kwa kila kitu, na ndio maana hata vidole pia vidole havilingani. Tumeona namna ambavyo amejitoa katika mchezo wa leo, lakini mwisho wa siku wanasema kwamba mkono unajikuna pale unapofikia, sio pale unapopataka, pale unapofikia. Yes.
Kwa kumalizia dakika chache, kuna tofauti yoyote kwenye msimu 2023 2024 na 2022 2023?
Tofauti ipo ni kubwa. Kwanza, msimu wa 2022 2023 ligi yetu ilikuwa ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Msimu huu ligi yetu ni ligi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Hiyo tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili, msimu huu ni kwamba mfungaji amekuwa na magoli 21, mfungaji bora wa ligi kuu, lakini msimu uliopita mfungaji bora alikuwa na goli 17 na walifungana wawili. Alikuwa ni Fiston Kalala Mayele, lakini pia na Saido Ntibazonkiza kutoka kwa wana wa Lunyas. Kwa hivyo msimu huu mfungaji bora amekuwa ni mmoja, tofauti na msimu uliopita. Lakini pia kingine surprise kwa msimu huu, mimi nasikitika kwamba klabu ya soka ya Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar wanashuka daraja mara baada ya miaka lukuki katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia ni mabingwa wa mwaka 2003. Kwa hivyo tutaimisi Mtibwa. Tumezoea Mtibwa wakifanya vizuri pia katika miaka kadha wa kadha. Kuna mwaka 2019 ile walifanya vizuri zaidi mpaka wakaenda kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, wakatolewa kule South Africa. Kwa hiyo hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo tutavimisi na ni moja kati ya vitu ambavyo vimeleta tofauti kubwa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu 2022 2023, lakini 2023 2024.
So.